Na mkataba wa Simba wa muda wa mwaka mmoja, mkataba wake unafikia ukomo Juni 31 mwaka 2024. Kwa hiyo kisheria bado ana mkataba na klabu ya Simba, anapaswa kuhudumia mkataba wake kwa kipindi hicho cha mwaka mmoja, na sisi kama Simba hatujapokea ofa yeyote kutoka klabu yeyote ikimhitaji Chama. Hii maana yake ni kwamba anasalia Simba Sports Club, lakini hatujapokea vile vile mchezaji na kutaka kuondoka wala kuvunja mkataba. Hii maana yake ni kwamba anabaki Simba Sports Club kwa mkataba wa mwaka mmoja ujao. Kwa hiyo wala hakuna shida yoyote katika hilo. Ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na wala hadai hata shilingi moja ndani ya Simba Sports Club.
Mmezungumza kwamba ana mkataba wa mwaka mmoja. Sasa kipi kilichokuwa kimembakisha Tanzania na kikaanza kuwafanya mashabiki kuwa na wasiwasi?
Tarehe 17 ya mwezi huu Chama, Baleke, mchezaji ambaye tutamtambulisha hii leo pamoja na Che Malone wataondoka Tanzania kuelekea Uturuki kwa ajili ya kwenda kujiunga na wenzao. Hawa walichelewa kuondoka kwa sababu ya kuchelewa kupata vibali vya kuingia Uturuki kwa maana ya visa.
Inazungumzwa kwamba kuna maboresho ya mkataba wake ilitakiwa aboreshewe wakati anaingia. Kuna baadhi ya vipengele mlikuwa mmekubaliana kwamba mtakuwa mnamboreshea kila msimu. Hii ipoje?
Ndio maana amesema hatudai hata shilingi moja, haki zake zote ameshapata. Kwa hiyo kilichobaki tu ni yeye kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club.
Inaonekana upande wa pili walikuwa wanamnyatia kweli kweli, lakini tuseme imekula kwao.
Walete hela tu kama wanayo, wala hakuna shida. Sisi hatuna tabu, sisi sio walimbukeni wa kung'ang'ania mchezaji. Kama klabu inamhitaji walete fedha, tutawaachia, hakuna shida hata kidogo.
Kama umetupa dongo, kwani nani huwa anang'ang'ania mchezaji Ahmed Ally?
Nimesema sisi wala hatuna shida, na sisi kwetu kila mchezaji anauzwa, ili mradi tu fedha itakayopatikana iwe na maslahi kwa timu yetu, wala hatuna mashaka hata kidogo.